Taarifa ya kukamatwa kwa watu hao imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishna wa polisi Wilbrod Mutafungwa.
Uchunguzi zaidi kuhusiana na tukio hilo la mwili wa mtu asiyefahamika kuokotwa ziwani uliendelea kufanyika, na katika mkoa wetu kimsingi hatukuwa na taarifa za mtu yoyote kupotea, lakini katika ufuatiliaji wetu zaidi ndipo ilipobainika kwamba siku ya tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2025 katika kituo cha polisi Katoro kilichoko mkoa wa Geita, watu walitoa taarifa za kupotea kwa mtu mmoja ambaye anaitwa Nestor Marcel Inda, miaka 61, mchimbaji madini aina ya dhahabu, mkazi wa Stamiko Katoro, wilaya na mkoa wa Geita.
Akieleza chanzo cha mauaji hayo, kamanda Mutafungwa amesema.
Chanzo cha tukio hilo ni mgogoro wa ardhi ambapo kuna machimbo ya dhahabu huko Rwamgasa. Mgogoro wa ardhi umekuwa kati ya marehemu na hao watu watatu waliohusika kufanya tukio hilo la mauaji kuhusu umiliki wa dhahabu ambazo zinapatikana katika ardhi hiyo eneo la huko Rwamgasa.
Aidha, kamanda Mutafungwa ametoa wito kwa wakazi wa mkoa wa Mwanza kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi hilo katika hatua za kudhibiti vitendo vya uhalifu vinavyoendelea kutokea.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza linapenda kutoa wito kwa wananchi kutojihusisha na matukio ya mauaji na uhalifu mwingine, kwani Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza limejipanga kuendelea kufanya kazi kwa weledi zaidi ili kuweza kuyachunguza na kuchukua hatua stahiki kwa mujibu wa sheria kuhusiana na matukio yote ya uhalifu yakiwemo matukio ya utekaji na matukio ya mauaji.